Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Aisha Uthmani Mohamed, ni naibu katibu wa JUAKITA wilaya ya Kigamboni. Leo JUAKITA tukishirikiana na TAAWANU tuna semina hapa maeneo ya Shangwe hapa kata ya Kibada. Semina hii ni kwa ajili ya wanawake wa Kigamboni. Tunatoa semina kwa ajili ya mafunzo ya uongozi na utawala, uchumi na ujasiriamali, malezi na karibuni sana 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 sana. Tumeandaa hii kwa ajili ya kusaidia wanawake katika nyanja za uchumi, uongozi na utawala. Kwa ni jambo ambalo tukaona hili jambo tuwakusanyishe hapa wanawake ili wapate elimu hii ndogo ambayo itawasaidia kwa namna moja au nyingine. Tunawakaribisha sana hapa JUAKITA na karibuni sana.
Kabla tujamaliza, ni semina ambayo inachukua muda gani?
Semina hii itachukua siku mbili, ni tarehe 8 mwezi wa 8 mpaka tarehe 9 mwezi wa 8, kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni.
Barakatu. Sisi hapa kina mama tupo hapa Kibada Shangwe. Kuna semina ya kina mama pamoja na kongamano na mkutano ukiwepo. Kuna mafunzo ya ujasiriamali na mambo mbalimbali yatakayofanyika hapa na wakipewa kina mama inshallah.
Unaona tokea wapi?
Mimi natokea Kibugumo.
Ushawahi kuhudhuria semina kama hii?
Bado sijawahi, ndo mara yangu ya kwanza.
Unaizungumziaje taasisi ya TAAWANU ambayo imeandaa hili jambo?
Iko vizuri sana, tumefarijika, hatujawahi kuona mambo kama haya tangu, yani mimi niko JUAKITA lakini sijawahi kuona, ndo mara ya kwanza. Inshallah.
Mtazamaji, baadhi ya viongozi naona ndio wanaingia kwa ajili ya hadhara hii ambayo imeandaliwa na Sheikh wa wilaya ya Kigamboni, JUAKITA Kigamboni. Ni taasisi ya TAAWANU ambayo inafanya kazi kubwa sana katika nchi hii katika kuhakikisha maswala yanakwenda vizuri. Ni mkurugenzi wa TAAWANU huyu mnavyomuona anaingia. Dada, salamu alaykum.
Waalaikum salam.
Hali vipi?
Salama.
Samahani, naomba ujitambulishe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Hajat Zahra, ni mkurugenzi wa kimataifa wa taasisi ya TAAWANU Islamic Foundation ambayo ndio mdhamini mkubwa wa shughuli hii na mmiliki wa kituo hiki cha mafunzo ya ujasiriamali.
Mafunzo haya mkurugenzi anatarajiwa kuchukua siku ngapi?
Mafunzo haya yanachukua siku mbili, kwa siku ya leo na kesho, lakini tunakuwa na mafunzo ya magrupu mbalimbali na nyakati mbalimbali.
Kwa ufupi, masharti ya kuingia, na je, hawa watu wanalipia au?
Watu hawalipii kabisa. Sisi tunawafadhili kwa vifaa vya kufanyia kazi na pia walimu. Kwa hiyo mafunzo yao yanakuwa ni bure, ila taasisi inafadhili shughuli yote nzima. Asante.
Mpenzi mtazamaji, kama ulivyomsikia mkurugenzi ndio amefika na kupokelewa, ambapo taasisi ndio inayofadhili shughuli nzima hii. Ni mafunzo ambayo yanachukua siku mbili, mafunzo yanayochukua siku mbili. Ni taasisi ya TAAWANU ambayo inafanya harakati kubwa sana katika nchi hii ya Tanzania.
Kina mama kutoka wilaya nzima ya Kigamboni, kwa nafasi zenu zote tunawatambua. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lakini utambulisho huu hauwezi kunoga na ukanifanya niwe vizuri mwenyekiti kama sijatambua uwepo wa mke wangu kipenzi OG Bi Husna Suleiman Nahdi. Maana hapa tunaweza tukacheka mchana afu usiku ukawa mrefu. Ndugu zangu, nimesimama hapa kwa ajili ya kueleza madhumuni ya semina hii. Semina yetu hii ni semina ya mafunzo ya wanawake wa Kiislamu kupitia JUAKITA, ambaye imejikita katika masala ya uongozi, malezi, uchumi na ujasiriamali pamoja na saikolojia na afya ya akili. Ni semina ambaye imeandaliwa na ofisi yangu, ofisi ya BAKWATA wilaya ya Kigamboni, kwa ushirikiano wa uratibu wa pamoja na taasisi ya Taawun Foundation, ambapo hapa ndipo makao makuu na ndio wenyeji wetu hapa, lakini kwa uratibu wa JUAKITA wilaya ya Kigamboni. Na semina hii, kwa nini semina hii? Tumeandaa semina hii, sisi Kigamboni ni wilaya mpya, na mimi kwa mamlaka yangu kama shekhe wa wilaya na kwa mujibu wa mamlaka ya kikatiba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, natakiwa niwe na jumuiya zangu za wanawake na za vijana. Kwa hiyo tumeunda jumuiya yetu ya vijana ambaye mwenyekiti wake Bi Ashura Ditopile na katibu wake Bi Sauda na Bi Shekha na wajumbe wengine. Tukasema hatuwezi tukawapa majukumu hivi hivi bila kuwapa maelekezo. La kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam siku anapewa Uislamu aliambiwa iqra, soma. Ujumbe wa kwanza katika Uislamu ni soma. Yaani Uislamu hutakiwi ufanye kitu chochote, kwanza ufanyeje? Usome. Sasa mimi nimewateua, nimewapa majukumu haya, nikasema mimi nitakuwa sijafuata mfumo wa Uislamu kama sijawapa masomo au mafunzo au wajue wao kama JUAKITA wanatakiwa wafanye nini. Na JUAKITA kwa mujibu wa itifaki zetu za kiongozi wa Uislamu ndiyo jumuiya ambaye sasa inasimamia jumuiya na shughuli zote za wanawake katika wilaya. Taasisi, madrasa na vikundi vingine vyote vya Kiislamu viko na vinafanya kazi yao, lakini JUAKITA ndio inakuwa mama kwa sababu iko chini ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, kama ambavyo BAKWATA inakuwa mama wa taasisi zote za Kiislamu katika nchi yetu. Kwa hiyo kwa nafasi yangu nikasema hapana, tuwape mafunzo kina mama, na tumechagua uongozi wa kitaasisi. Watafundishwa kuhusiana na uongozi wa kitaasisi, wajue wanaongozaje mambo ya vikao, rekodi zao, kumbukumbu zao. Lakini tukaweka uongozi wa malezi kwa sababu kina mama wanatakiwa walee. Kuna wataalamu watakuja kuwafunda hapa kwa malezi. Lakini kuna suala zima ambalo la uchumi na ujasiriamali. Wanawake sasa wamekuwa wengi wao wanapata shida. Miongoni mwao kuna wajane wameachwa na waume hawana habari, wanatakiwa wajue, na wameachwa na watoto. Hawa lazima wajue namna gani wataishi ili wapate riziki zao kuendesha maisha yao. Na kuna wana waume, lakini pia waume hali zao nao ngumu, kuna kusaidiana vile vile ili mambo yaweze kwenda vizuri. Kwa hiyo Uislamu umejikita katika mambo hayo. Lakini pia tumeona kwamba wanawake wanaharibikiwa wakati mwingine kwa sababu ya uchumi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kada alfaqru an yakuna kufra. Kuna wanawake wengine wanarubunika na kufanya mabaya kwa sababu kakwama na bwana amekuja kukwamua, anachukua. Ule ufukara na hali ngumu imemfanya kumtweza, akashindwa, hatimaye akaenda kufanya yale yasiyofanyeje, yasiyofaa. Wengine wala hawapendi, lakini ndo afanyeje? Huyu ndo kalipa kodi ya nyumba, afanyeje? Huyu ndo katengeneza nywele, afanyeje? Huyu ndo kalipa ada ya mtoto, baba yake ajali. Sasa anaona na huyu nampa nini mimi? Mambo yanaharibika. Sasa kina mama wakiwa na uchumi wao watakuwa at least wanaweza kujikimu na wanaweza kusimama na istikama na misimamo yao na maadili yao, na hawawezi kuyumbishwa kwa namna ya kipato. Kwa hiyo hilo tumeliangalia sana. Kwa hiyo semina hii imekuja kuangaza kwamba kina mama waende huko. Na sasa kuna tatizo pia la afya ya akili. Kuna tatizo la afya ya akili. Hili tatizo ni kubwa mno. Mtaalamu mmoja anasema pengine kama tukiangaliwa hapa tunaweza tukajikuta wasio na afya na ambao hawana tatizo la afya ya akili ni wachache kuliko ambao wanalo tatizo la afya. Wewe kama uko ndani peke yako, una mwimbo, umeme umekatika, afu unasema peke yako, afya ya akili, una tatizo la afya ya akili. Nani hajawahi kukaa peke yake akawa anasema ah, bwana baba watoto wenyewe hata simuelewi sijui. Sasa baba watoto hayupo, unaongea na nani wewe? Tatizo la afya ya akili. Kwa hiyo mtapata mwalimu ambaye atazungumza. Lakini kuna kitu sasa hivi, kuna ukatili wa kijinsia na watoto, wanawake na watoto. Kuna baadhi ya watu wanafanya kitu hicho. Semina hii pia kuna wataalamu watafundisha masomo hayo, na Kwa bahati nzuri katika maandalizi Taawun wamechukua jukumu hili la walimu na wametuletea walimu wenye viwango waliobobea katika fani hizo. Kwa hiyo hili nimeona niliseme. Lakini malize maneno yangu kwamba kwa kueleza nafasi ya mwanamke katika Uislamu. Uislamu haujambana mwanamke ukamana mwanamke akawa hana nafasi na fursa. Sio kweli. Uislamu umepanua fursa ya mwanamke wa Kiislamu katika kheri, alimradi achunge stara, achunge nidhamu na heshima yake kama mwanamke. Huyo Balqis anotajwa katika Qur'an, malkia wa Sheba kule Yemen, ambaye alikuwa akitawala, isemekana utawala wake ulikuwa mkubwa mpaka majini alikuwa akiwatawala huyu mwanamke Balqis, mpaka Nabii Suleiman akamuhusudu huyu Nabii Balqis, akamwita akawa naye, baadaye akaja akamuoa. Alikuwa ni mtawala wa Sheba, alikuwa mwanamke. Kwa mwanamke ana nafasi ya kuongoza, na katika Qur'ani hakukutoa dosari yoyote ya kule Balqisi kuwa ni nani, kuwa anaongoza, kuwa ni mwanamke anaongoza. Qur'ani ilimsifu mwanamke yule, ikamtaja na ikamuweka hikma zake alizokuwa akizitumia. Kwa hiyo wanawake wana nafasi. Ikiwa mfalme wa Sheba ni malkia wa Sheba alikuwa ni Balqis, lakini mwanamke ana nafasi kuwa tajiri. Khadija binti Khuwailid, mke wa Mtume Muhammad, alikuwa ni milionea wa zama zile, na alikuwa akiajiri wanaume, na miongoni mwa wanaume aliowaajiri na kuwatuma kazi ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alimtuma kazi, akamtuma kazi. Kwa hiyo akawa yeye anatuma wanaume. Mwanamume mfanyakazi wake alikuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasafirisha misafara mbalimbali ya biashara. Kwa hiyo wanawake wamiliki mali, watafute, wasikae kiunyonge unyonge, wawe na pesa, wasaidie kheri. Bi Khadija alivyomuona Mtume ana tabia nzuri, mfanyakazi, akampandisha cheo. Tumsaidie Mtume. Kutoka kwa mfanyakazi sasa akawa yeye ndo bosi. Manake mume na mke, jamani, hata kama una hela bosi nani? Kina mama. Asemeni jamani waheshimiwa. Bosi nani? Mume. Kwa hiyo Mtume sallam alikuwa mfanyakazi, bosi alikuwa Bi Khadija. Lakini alivyomwambia, mimi nimekuona kwa tabia zako, nataka unioe, Bi Khadija akakubali na hatimaye akaweza kumuoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume akawa bosi wa Bi Khadija. Na vitabu vya historia vinaeleza namna utajiri wa Bi Khadija ulivyokuwa, na unaeleza namna Bi Khadija alivyokuwa akijitoa kwa ajili ya kusaidia Uislamu. Tunapomuona mama yetu Bi Zahra anafanya kazi hii, anatembea karibu mikoa yote, anatoka Ulaya, anasambaa kutafuta namna gani atasaidia watu. Alikuwa Ulaya wakati napanga semina hii UK, mimi nilivyokuwa namtafuta akaniambia nitakuja. Ikabidi amekuja kwa ajili ya kushiriki jambo hili. Angalia, amekuja. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wanawake wenye kujitoa kama hivi wanakuwa na baraka kubwa sana. Kwa hili nimeona nilizungumzie sana na nilitolee mfano. Bi Khadija alikuwa tajiri, Balqis alikuwa mfalme, malkia. Aisha alikuwa mwanazuoni ambaye mpaka wanaume walikuwa wanasoma kwake. Doktor Aisha ilikuwa wanawake wanaume wa kiswahaba, Mtume kafa wanaenda wanasoma. Kwa hiyo hakuna nafasi ya mwanamke kwa chini. Tunataka kupitia semina hii mujitambue, muzinduke, muone munayo nafasi ya kuwa juu na kupambana na kufanya mambo makubwa, ili mujisaidie wenyewe na musaidie jamii zenu na familia zenu, lakini pia musaidie katika shughuli zetu za kidini. Tunataka tuwe na wanawake imara Kigamboni, na ndio maana tuwe wanawake wenye nguvu Kigamboni, wanawake ambao wamestirika, sio wanawake wa kudanganyika. Ukiwa mnyonge una kitu ni rahisi kudanganyika. Usisikie, hela ina nguvu, hasa kama una hela inaweza kukubadilisha. Kwa hiyo sasa tunataka ukiwa una riziki yako unaweza kusema hizo zako mimi zangu nazo. Kwa hiyo wewe usinielezee swala la hela. Kama unataka unanieleza, nielezee jambo linaloeleweka hapa. Kama kuna mpango unofaa tuzungumze kwenye mpango Unaofaa. Kwa hiyo haya nimeona niyatangulize ili tuweze kufikia malengo. Kwa hiyo nawaomba kina mama JUAKITA na wanawake wote wa Kiislamu mtumie mafunzo haya ya siku mbili, leo mpaka kesho jioni, kuyatumia mkafanye mabadiliko katika maeneo yenu. Hatutaki kuona wanawake mnayumba na wanawake mnatoka katika njia. Shiriki upande wa BAKWATA, Mzee Kamgunda, nakupa heshima kwa sababu unatoka ofisi ya Mufti. Huyu mzee pia Mufti alivyoona anafanya mambo haya katika halmashauri kuu akamteua amweke katika halmashauri kuu katika watu wa kusaidia maendeleo. Mufti ana uteuzi wa watu wa kimaendeleo ndo hawa, na ana uteuzi wa watu wa kimashehe. Mimi nimewekwa katika mashehe huko halmashauri kuu BAKWATA Taifa. Kwenye BAKWATA katiba wewe kuna kitu kinaitwa tume ya dini. Mimi kama shehe wa wilaya naingia kwenye tume ya dini katika kikao ambacho kinamchagua mufti, na mimi naingia peke yangu kwenye wilaya hii ya Kigamboni. Mufti Mungu ampe umri mrefu, lakini ni kwamba ikitokea lolote Mzee Kamgunda huyu kwenye maendeleo, mimi siingii huko, lakini huko kwenye tume ya dini naingia mimi, mashehe wa wilaya, mashehe wa mikoa na baraza la ulama. Karibu sana Mzee Kamgunda, kama mshirika utoe neno la washirika Taawun.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wahid al-qahar al-aziz al-ghaffar muqawwilu layli ala an-nahar tadhkiratu ulul qulubi wal absar. Wa usalli wa usallimu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa alihi wa barik wa sallim wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd. Mheshimiwa kiongozi wetu wa kimataifa Bi Hajati Zahara, Mheshimiwa, itifaki hapa nitaichanganya, utaniwia radhi. Shekhe wetu wa wilaya, lakini nitambue viongozi wetu, okay, mgeni rasmi, viongozi wa kina mama JUAKITA wilaya, shekhe wa wilaya, lakini tambue viongozi wetu wa baraza taifa, tukiwa na mwenyekiti wa vijana taifa Shekhe Pembe, msemaji na mwandishi wa Mufti Dr. Nkusa, unasahaulika sana huko unakokaa nyuma ya kamera inakuficha. Viongozi wetu wa TAAWANU, mwenyekiti wa kanda ya kaskazini Ustaz Sheikh Alhaj Hussein na mwandalizi wa shughuli hii, lakini wakufunzi wa shughuli hii walioandaliwa, tukimheshimu sana mwanafunzi wetu wa mwanzo wa kituo hiki Bi Naifat, wanafunzi wetu wapya, mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waandishi wa habari sijawasahau, nitawataja mwisho Hamchelewi. Kwa niaba ya Taawanu tunayo slogan inayotuongoza, nayo inapatikana katika Surati Al-Maida aya ya pili mwishoni, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Maneno haya yanapatikana katika kitabu kitukufu, kitabu Qur'ani, ambacho kinasifiwa kutokuwa na mashaka. Nasema wataawanu ala albirri, nasaidianeni kwa wema, wattaqwa, na uchamungu. Sasa sisi Taawanu tumejifunga hapo, ni kusaidianeni katika wema na uchamungu. Mashekhe, mmezungumza maneno marefu sana na makubwa yenye uzito ambao haupimiki, Lakini mambo mawili haya yakifungamana, dunia iko salama, na hasa yakifungamana na wakayashika wanawake, dunia iko salama zaidi. Tunahusiana kuhusu wema, lakini ukiambatana na uchamungu, ndio hapo sasa tunamtafuta mwanamke awe mwanamke mwema. Akishakuwa mwanamke mwema, asikose kuwa mcha Mungu. Tunawaomba wanafunzi wetu wapya ambao watakuwa hapa katika semina hii ya siku mbili, yachukueni haya. Hebu saidianeni kwa wema bila kusahau ucha Mungu. Dini hii ya Kiislamu tumeipata kutoka kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye ameipata kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa kuletwa na Jibril. Mwanzo kabisa anapata dini hii, aliyeipokea akiwa wa pili kutoka kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa mwanamke Bi Khadija. Baada ya kupata ujumbe wa Jibril, alipata kama mpata shoko kidogo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akakimbia nyumbani, anamwambia Bi Khadija, zammiluni, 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 fazammiluhu, nifunikeni, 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 kana kwamba apate hifadhi, ni hifadhi, nifunike. Akafunikwa. Aliyemfunika ni Bi Khadija. Akamuuliza, umepatwa na nini? Baada ya kumfunika, lakini akamweleza yaliyompata. Akamwambia, hawezi kuwa ibilisi kukuchezea wewe, huyu atakuwa ni Jibril, na huo ni ujumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Tumsalieni Mtume. Ndiye alikuwa wa kwanza kutambua hili si tatizo la kawaida, ni mwanamke. Sasa sisi tunatoa wapi ujasiri mwanamke kumwacha nyuma? Na Mtume mwenyewe anasema Bi Khadija ni katika wanawake, ni katika watu waliompokea dini akiwa wa kwanza, lakini katika wanawake waliopokea dini akiwa wa kwanza. Tunamwachaje mwanamke nyuma? Tumeona wazee waliokosa watoto wakiomba watoto, hakuomba. Kwa mfano Nabii Ibrahimu aliomba mtoto na akapata mtoto mwema. Qur'ani inasimulia, Rabbi habli minas salihin, e Mwenyezi Mungu, naomba nipate mtoto katika watoto wema, kwamba atoke kiwandani, atoke gereji, amwagize Dubai au China. Aliomba apate mtoto, tena mtoto mwema kutoka kwa mwanamke. Tumsalieni Mtume. Wanawake wana daraja, Sheikh. Na katika Uislamu, Sheikh, mwanamke unampa nafasi. Hata tukienda kwenye kurithi, mwanamke anamrithi mume, anamrithi mtoto. Tunaelewana? Na mgao upo katika kurithi wanawake, sio kwamba wanapewa zawadi. Hisani sio hisani. Mirathi inamtaja mwanamke haki yake aipate, ama kwa mke wake, kwa mume wake, ama kwa mtoto wake. Lakini mwanamke, sisi wanaume jeuri letu ni kuzaliwa na wanawake, au uongo? Hatujatengenezwa sisi kiwandani. Mashehe wote, walimu wote mnaowasikia na historia zinazowataja watu wengine wakubwa wakubwa ni kuzaliwa na wanawake. Sasa hatuwezi kuwatofautisha wanawake waliotuzaa sisi na ninyi. Sisi mtazamo wetu kama TAAWANU tunaamini na nini sawasawa na wanawake wale wengine waliowazaa watu wema, hasa waliotuzaa sisi waliokaa meza kuu wanaume, si ndio? Tuwapongeze waandaaji, hasa aliyeleta fikra ya kwanza Hajati Zahara kugundua kwamba Iko haja ya kufanya TAAWANU, kusaidia watu. TAAWANU inafanya kazi kubwa kubwa, hatuwezi kutaja kwa sababu ya muda na leo ni Ijumaa, lakini kazi nyingi zinafanyika kutokana na TAAWANU. Moja kubwa, watoto wakishindwa shule tunawapeleka, mayatima tuna vituo tunalea, tuna hospitali, tuna viwanda na shughuli nyingine kama hizi za kuelimisha wanawake kujikwamua katika nyanja ya kiuchumi. Tunakushukuru sana Hajati Zahara, umesaidia wanawake, lakini sio wanawake tu, umesaidia na wanaume. Sheikh amelieleza vizuri hapa kwamba wanawake ukiwa na uchumi kidogo, hata mkubwa, sisi wanaume tuna relax kidogo. Lakini sio wanaume tu wanao relax, watoto hawatamsumbua baba mambo madogo madogo, peni, daftari na nini. Lakini sio hilo tu, hata serikali itakuwa na wanawake wenye uchumi ambao hawasumbui, ambao haitakuwa rahisi kuwarubuni, kuambia ninyi akina mama hamna sabuni, hamna sukari, twende barabarani tukaandamane. Nasikia wanatoka tu akina mama kuandamana kwa sababu ya nini? Hawana chumvi, hawana sukari, vitu vidogo vidogo. Sasa ukitaka kumwambia tukaandamane, tukaandamane kufanya nini? Mimi sukari ninayo, uwezo wa kupata chumvi ninao, kama sijaleta mimi ataleta. Lakini basi umesaidia umma. Allah akuhifadhi na juhudi hii, Allah atie mkono. Inshallah itakuwa katika mizani yako siku ya kiyama inshallah. Tuseme inshallah. Au mnataka ishie hapa tu? Mwisho nishukuru kwamba Sheikh ameongoza dua ya kuliombea taifa na kumwombea rais wa nchi hii. Lakini Sheikh, niombe siku nyingine tukiomba dua tusiwasahau viongozi wetu wa dini. Mheshimiwa Mufti naye anafanya kazi kubwa, amesimama kidete kuwaleta watu ndani ya Tanzania, lakini na kuwaleta watu ndani ya baraza, na ndio maana matunda mengine mnayaona. Muda huu hauturuhusu kusema maneno mengi, lakini Mheshimiwa Mufti anafanya kazi kubwa. Ni pamoja na mimi kunifanya nisimame hapa kuambia Mheshimiwa Mufti anafanya kazi kubwa. Atakayetaka ufafanuzi Mheshimiwa Mufti amefanya nini na anafanya nini na ana malengo gani, tutenge muda. Kama nitapewa kipindi huku nitakuja kulieleza vizuri. Mwisho ni wahusie subira akina mama wakati wa semina, baada ya semina, wakati wa umaskini na baada ya umaskini, kuweni na subira. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye anatuamrisha tu tuwaangalie walioko chini yetu, tusiwaangalie walioko juu yetu. Sasa katika kutafuta huku unaweza ukaona umechelewa, mwenzio ana EST, ana Sienta, ana Alphard, ana Prado, wamekwenda kabisa, wanawake wana ma V8. Yasikutamanishe hayo, kuweni na subira. Na huu ndio mwanzo, na mwanzo wetu huu ni mwanzo mzuri. Huyo binti niliyemtaja Naifat, hebu simama Naifat, toa salamu. So, mwaka jana alijifunza hapa, lakini yeye ukimuuliza sasa hivi kwenye akaunti yake kila siku kuna kitu kinaingia. Nilikuwa na mhoji hapa, na sura alivyokuja hapa sio hivyo anavyoonekana leo. Kuja hapa mdogo mdogo, mweusi, ngozi ya kijijini kijijini kidogo, leo ngozi nyororo, kilo zimeongezeka, anaonekana ni mtu wa maana. Tunawaomba na ninyi akina mama, kaa naye huyu binti. Na vile hakuwa peke yake, walikuwa wengi, lakini katika wale tunaojivunia kwao ni Bi Naifat. Hapa amefika, amelipiwa nauli na amepewa posho. Asingeweza kutoka kwenye kituo chake bila kulipiwa nauli, amelipiwa. Ni jambo dogo hilo, na posho na semina ataendesha. Kwa hiyo mchukueni vizuri. Baada ya vikao, Hebu kaa naye awape ya ziada aliyonayo. Mwisho kabisa, na wahusia kutokukata tamaa. Leo baada ya mimi kuzungumza, inawezekana ukakutana na mtu pale anakuambia mlienda kufanya nini? Tulienda semina. Kwani waliokwenda mwaka jana walipata nini? Mwambie Naifati tumemuona amepata. Lakini kuna na wengine kama Naifati ambao hatukuweza kuwaleta leo. Lakini ni kawaida. Qur'ani inaeleza, a'udhu billahi minash shaitani rajim, in tamsaskum hasanatun tasu'uhum wa in tusibkum sayyi'atu yafrahu biha wa in tasbiru wa tattaqu la yadhurrukum kaiduhum shay'a inna Allaha bima ya'maluna muhit. Sadaqallahu alazim. Ni nini tafsiri kwa ufupi, Sheikh? Wanavyokuoneni mmepatwa na jambo jema linawahusunisha. Yaani ukipatwa na jambo jema hapa, aliyeko nje kule anahuzunika. Sasa wewe shughuli yako ni nini? Ni kumcha Mungu na kuwa na subira. Ukifanya hivyo, vitimbwi vyao wale havitakudhuruni. Wa in tasbiru watattaku la yadhurrukum kaiduhum shay'a, vitimbwi vyao havitakudhuru kitu chochote. Wallahu bima ya'maluna muhitu, vitimbwi vyao watakaotaka kukufanyieni nyinyi wanasemina, Mwenyezi Mungu ameshavizingira. Semeni inshallah. Kwa hiyo hakuna kitakachowadhuru baada ya kuwa kwenye semina hii, hakuna kitakachowatoa kwenye reli baada ya kuwa kwenye semina hii. Tunaombea Allah tabaraka wa taala afanye kikao chetu hiki kiwe chenye manufaa. Tunaomba elimu mtakazojifunza hapa ziwe zenye kuwafaa nyinyi na vizazi vyenu, nyinyi na familia zenu, nyinyi na waume zenu. Wallahu waliyu tawfik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jina langu naitwa Ashura Athmani Topile, ni mwenyekiti wa jumuiya ya wanawake wa Kiislamu wilaya ya Kigamboni, ambayo jumuiya hii iko chini ya BAKWATA ikisimamiwa na shehe wetu kaka yangu Abdalla Idi. Kwanza nawakaribisha sana kina mama wote mliohudhuria siku hii ya leo. Lakini pili, napenda kuwashukuru sana wageni wetu waalikwa mliokaribia hapa siku ya leo. Napenda pia kuwashukuru taasisi ya TAAWANU Islamic Foundation kwa kutuwezesha kushirikiana nasi kwenye mafunzo haya siku hii ya leo. Samahani na kifua kidogo na mafua siku hii ya leo. Lakini jambo zuri zaidi, nimefurahi kuona viongozi wetu wa kiserikali wakiongozwa na mwakilishi wa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kigamboni Dada Dalmia, madiwani wa viti maalum waliokuwa hapa mbele yetu. Nawashukuru sana na napenda kuwaomba siku ambayo tutakapopiga hodi kwenu tukiwaambia kina mama tuna jambo letu kwa ajili ya kuwawezesha wanawake wetu wa Kiislamu, tunaomba mtusaidie kwa namna yoyote ambayo itawezekana. Lakini pia TAAWANU tunaomba msituchoke, tutakuja. Na kwa bahati nzuri mimi mwenyewe pia ni mdau, pamoja na kuwa mwenyekiti wa jumuiya hii ya wanawake wa Kiislamu, ni mdau wa Kiislamu. Nitashirikiana nanyi kuhakikisha tunaupeleka Uislamu mbele.
Na sioni sababu ya kushindwa kwa sababu tunaongozwa na mwanamama jemedari, mama yetu Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, na kwa upendeleo mkubwa sana katika wilaya hii ya Kigamboni amekuwa akituwekea madisi wa kike, na mpaka dakika hii tuna DC wa kike ambaye anafikika. Na shehe, ni kuahidi, neno lako ni maelekezo. Umetuambia kwamba wanawake wa Kiislamu tuko nyuma sana, kwa hivyo tutumie nafasi hii vizuri, kwa sababu tuna DC mwanamke pale mbele. Mimi naomba kuliwasilisha hili pia kwa mwakilishi wake ambaye amemtuma siku hii ya leo, asituchoke pale ofisini kwake. Tutafika na tutamwelekeza na tutamuomba malengo yetu ambayo sisi wanawake wa Kiislamu yaliyosomwa kwenye risala tunayo. Tutamuomba atuunge mkono, atusaidie kwenye hilo. Naomba nisimalize maneno kwa sababu nitarudi tena baadaye. Ninachoweza kusema, karibuni sana wale wote wakina baba mliotoa wake zenu kwa ajili ya kuja kwenye semina hii, niwahakikishie tuna usalama wa kutosha, wakina mama wako salama, hakuna mushkeli wowote, kwa sababu pia tumepanga utaratibu wa kuingia na kutoka. Kiukweli wamefika hapa wako kama nyumbani na tunawalinda kama watoto wetu. Asanteni sana.
Salamu warahmatullah. Na moja kwa moja ratiba bado tunaye ndogo sana kwa muda, kwa sababu leo siku ya Ijumaa tunakwenda kwa Hajati Zahra. Hajati Zahra. Naam.
Nataka uhangaike kidogo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama nilivyotambulishwa, naitwa Hajat Zahra, ni mzaliwa wa Tanzania na naishi Uingereza. Tumekuwa na pia ni kiongozi wa taasisi ya TAAWANU kimataifa. Kwanza ni nafikiri najaribu kuokoa muda kwa sababu itifaki imezingatiwa. Nimshukuru mwakilishi wa mkuu wa wilaya, nimshukuru kiongozi wetu wa TAAWANU Afrika, nimshukuru mkuu wa wilaya, shehe wa wilaya wa BAKWATA Kigamboni na viongozi wa JUAKITA wote na kiongozi wetu ambaye tumekuwa naye kushirikiana naye mwanangu Profesa Pembe, na mwakilishi msemaji wa Mufti ambaye ni Sheikh Mkusa. Niongee tu kwa haraka kwamba taasisi yetu imekuwa ikifanya mambo haya kusaidiana kwa muda mrefu, lakini tumeanza kuingia kusaidiana na BAKWATA baada ya Mheshimiwa Mufti kutembelea Uingereza mwaka juzi, na akatuomba na tukamwahidi kwamba tutashirikiana na BAKWATA. Kwa hiyo watu wasione kwa nini tunajikita sana BAKWATA, tunatimiza ahadi tuliyomwahidi Mheshimiwa Mufti. Na tulimwahidi baada ya kuona kwamba ni mtu ambaye ana maono, anaangalia mbali na anataka maendeleo ya Waislamu kwa ujumla. Na sisi kama wadau wa kuweka kusaidia maendeleo, tunajivunia kwamba tumekuwa tukiendesha hizi semina za ujasiriamali, ikiwa ni pamoja na kuwawezesha mitaji wanawake, kwa sababu tunaamini kwamba ukimwelimisha mwanamke, ukimwezesha mwanamke, unaiwezesha jamii ambayo ni kubwa. Na niwaombe wanawake tuweze kubadilika. Tuna tabia tukiwa kwenye mihadhara, tukiwa kwenye maulidi, tukiwa kwenye vilio, hatu concentrate. Kuconcentrate maana yake hatuweki akili ikakaa vizuri.
Matokeo yake kila tukiondoka sehemu tunaondoka bila kuyashika yale tuliyoambiwa. Utakuta sisi ndio tunaongoza kuongea ongea. Ukiwaangalia wenzetu kule wametulia. Ndio maana tukiwa kwenye shughuli wanaondoka na madini, sisi tunaondoka na majungu. Kwa hiyo tuondoe hiyo tabia na pia tujiamini, kwa sababu tunakuwa tunajirudisha nyuma, lakini tuamini kwamba tukiwezeshwa tunaweza. Mimi mwenyewe nayewaambia watu wananiona kwamba najiweza, lakini mimi pia niliwezeshwa. Mimi nimezaliwa kutoka kwenye familia duni kabisa, kwa watu ambao wananifuatilia. Ndio inayonipa moyo kujaribu kupigana kuondoa umaskini hususan kwa wanawake, kwa sababu najua kwamba mama yangu aliteseka kiasi gani kunifikisha hapa nilipo. Na nina imani kwamba wanawake wenzangu wakisaidiwa kama mama yangu, basi tutakuwa na watu kama mimi wa kuendeleza jamii zetu, kuendeleza Uislamu. Muislamu ambaye ana uchumi mzuri ni Muislamu mwadilifu. Usione Waislamu wanakula rushwa, wanapigana majungu, wanagombania vyeo, ni kwa sababu mara nyingi ni sababu ya njaa. Lakini tukiwa na uwezo tutakuwa waadilifu na tutafanya mambo mema, na siku ya siku tutakutana Jannatul Firdaus. Kwa hayo machache niwatakie semina njema na mafanikio mazuri. Kama mlivyoonyeshwa, tuna watu wengi ambao wamefanikiwa, wengi kutoka mikoa ya Tanzania bara, Zanzibar, Pemba, Zanzibar ndio Pemba, Unguja na Pemba. Kwa hiyo muweke nia, muweke confidence, muweke imani kwamba mtaweza. Kitu cha mwisho ni kwamba mkifanikiwa, msianze kuweka dharau kwa waume zenu kwa sababu mmepata kipato. Msiweke dharau katika jamii kwa sababu mmepata kipato. Tungeweka dharau tusingekuwa hapa. Lakini ni katika kuweka thamani ya binadamu mwenzako, awe dini yako asiwe dini yako, kwa sababu sisi tunasaidia jamii nzima ya kidunia. Kwa hiyo na nyie mfanye muweke maadili mazuri ya dini, na ndio maana katika mafunzo yetu tunaunganisha maadili ya dini, tukijua kwamba mkishapata uwezo wa kifedha haitawafanya muondokane kwenye msimamo wenu, haitawafanya muondokane kwenye imani zenu. Na pia mfanye kazi katika kwa kushika maadili. Tunahimizwa, samahani, mimi najua sana Kihaya, Kiswahili najifikiria sana, lakini tunahimizwa kwamba hata Qur'ani inatuhimiza tusipende kufanya wanaita cheating kwenye biashara, kudanganya danganya, udanganyifu. Tukumbuke kisa cha watu wa Madian, Allah alivyoangamiza, ambao walikuwa nafikiri ni Nabii Shuaib, ambaye walikuwa wao mizani wanadanganya danganya. Kwa hiyo tuondokane na hayo, tufanye katika mizani mizuri ya Allah. Tukifanya vizuri ile kutaka utajiri wa haraka huwezi kutajirika. Unaweza ukatajirika pale, lakini picha kubwa ni kwamba we bado ni maskini. Basi niwatakie semina njema. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Rahmatullahi wabarakatuhu. Baada ya kusikiliza maneno mazuri kutoka kwa Hajati Zahra, hivi sasa ratiba inavyonionyesha nitaipeleka maiki kwa shekhe wetu wa wilaya ili amkaribishe mgeni rasmi, lakini kabla sijaipeleka, mwenyekiti wa mtaa wetu toa salamu.
Adhana yani tutafadhaika, bora ongee mgeni rasmi.
Dakika 5 adhana.
Ongee mgeni rasmi.
Mheshimiwa mwakilishi wa mkuu wa wilaya ambaye ni mgeni rasmi katika shughuli hii, nichukue fursa hii kukushukuru tena na kumshukuru Mheshimiwa DC pamoja na ughafla mliweza kuja hapa na kuweka kila kitu sawa. Na kwa heshima na taadhima sasa nikuombe uweze kutoa neno Na hatimaye kutufungulia semina yetu hii rasmi na taratibu zingine zitakwenda. Mwenyekiti wa mtaa ndio yupo na atawalinda watu hapa, ni jukumu lake hili kwa siku zote. Ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya kaka Adenani. Kwa hiyo huyu wala asiye na wasiwasi, usalama wote hapa uko kwenye dhamana yake. Karibu sana mheshimiwa mgeni rasmi ili uweze kuzungumza na kutufungulia. Tunafanya hivi kwa sababu dakika 5 kutoka mbele adhana ya Ijumaa isije ikatufadhaisha kabla mgeni hajazungumza. Karibu sana mgeni.
Asante sana. Asalamu alaikum. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitambue Mheshimiwa Shehe wa wilaya uwepo wako, lakini mwenyekiti wa taasisi ya TAWAN, mkurugenzi, lakini mwenyekiti wa JUAKITA, nitambue uwepo wako, lakini pia nitambue serikali ipo hapa, serikali ya mtaa, Mheshimiwa mwenyekiti, nitambue viongozi wengine wote, lakini pia niwatambue waheshimiwa madiwani viti maalum ambao wanaenda kujinadi na kwenda kugombea. Niwapongeze sana kwa mchakato mliopita na kura za maoni na wale wote walioshiriki, bila kumsahau Mama Zuhura Dola, tunakushukuru sana sana kwa utumishi wako katika ngazi ya udiwani, na viongozi wengine wote ngazi ya kata, wote kwa umoja wenu itifaki imezingatiwa. Kwa kuto kuchelea na kwa kuzingatia muda, naona muda ni mchache sana na mimi nitatumia huu muda vizuri sana, sitawachosha. Awali ya yote kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha, ametufikisha mahali hapa sisi wote. Hatuna ujanja sisi mbele ya Mwenyezi Mungu. Akitaka pumzi yako muda wowote anaichukua. Lakini kwa sababu sote tuko mahali hapa ni neema zake yeye na rehema zake. Kwa sababu bado tuna kusudi, kila mmoja wetu hapa ana kusudi lake na Mwenyezi Mungu kwenye hii dunia kabla hujaondoka. Lakini mbili, niwafikishie salamu za mkuu wetu wa wilaya Mheshimiwa Mikaya. Tunatambua leo ni siku ya nane nane na yeye yupo safarini Morogoro kwa ajili ya kushiriki nane nane. Akaona pia amepokea mwaliko wenu, lakini ana wasaidizi wake na yeye amenituma mimi kumwakilisha. Aminini kwamba na muamini kwamba mpo na mkuu wa wilaya, kwa sababu nitakayoyasema ndiyo aliyonielekeza nije nizungumze nanyi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea mkuu wa wilaya huyu ambaye ni Mheshimiwa Dalmia Mikaya. Tunatambua alikuwaga hapa kama katibu tawala wa wilaya miaka ya nyuma, lakini ikampendeza akaona anaweza kuja kututumikia, kuja kuleta maendeleo Kigamboni kwa kushirikiana na wananchi wa wilaya Kigamboni kwa ajili ya kuipeleka Kigamboni mbele. Ninaomba tumpe ushirikiano sana. Lakini jambo la msingi lililotukusanya hapa ni kupongeze shehe wa wilaya na wote walioshiriki kukusaidia kuweza kukamilisha jambo hili. Umeona kuna umuhimu sana ya kuwakutanisha wanawake wa Kiislamu wilaya Kigamboni na kuwapa fursa, kuwapa elimu ya uongozi, kuwapa elimu mbalimbali. Elimu inajumuisha vitu vingi sana. Na kama nilivyosikia kutoka kwa viongozi wetu hapa, mmezungumza, wameongea mambo mengi sana, nisiyarudie. Lakini ninaamini siku hizi mbili za semina, siku hizi mbili za mafunzo, mtapata kitu cha msingi sana. Na mtabadilisha wanawake wengi wa wilaya Kigamboni na nje ya wilaya Kigamboni. Ninaamini tumeambiwa tusiondoke na dhana nyingine zozote. Tuondoke na elimu itakayoenda kutunufaisha sisi na vizazi vyetu. Itaenda kuwanufaisha pia na waume zetu. Nafahamu mtakutana na walimu wengi sana watawafundisheni. Lakini ni wasii kama kwa mwakilishi wa mkuu wa wilaya, tujitahidi sana kuilinda amani.
Tujitahidi kuilinda amani ya wilaya yetu. Tusaidiane kuleta maendeleo. Tuepushe sana kupoteza muda. Hakikisha kila dakika kwako ni mali na inazalisha. Tunapokutana wanawake, tusiwe watu wa majungu, tuwe watu wa kutafuta namna gani ya kutatua changamoto ili tuweze kuzisaidia familia zetu. Lakini ni wasii sana, tunapambana sana serikali kuhakikisha kwamba tunatokomeza ukatili wa kijinsia. Tujitahidi sana kina mama, sisi ndio viongozi wa familia. Kweli kina baba ni viongozi, lakini tunasema wao ni viongozi vivuli. Kwa nini? Baba anaondoka anaenda kufanya kazi, wewe unashinda siku nzima pale. Ratiba zote za familia unazo wewe. Ratiba za watoto, kukua kwa watoto ni wewe. Na ndio maana hata tunasema baba kesho na kesho kutwa mtoto anamtambua mama na anaimba nani kama mama. Kwa nini? Kwa sababu unashinda wewe na mtoto siku zote. Baba atatoa pesa, lakini wewe ndio utaamua yule mtoto umjenge au muue kisaikolojia kwa kumwambia baba yenu alikuwa hatoi pesa ni mimi tu. Umenielewa? Kwa hiyo sisi ndio tunaojenga familia. Tusijinadi, tusijikweze, kwa sababu hata kwenye vitabu tumeambiwa, vitabu vitakatifu, kuna yule malkia nani? Tumemwona akiwa anafanya kazi, lakini kuna malkia mwingine alishushwa kwa sababu tu ya kujikweza na kumdharau nani? Mfalme. Uongo kweli? Tunasoma hivyo kwenye Biblia, vitabu vitakatifu, Biblia, Qurani. Kwa hiyo niwaombe sana, tuwalee watoto, tutoe taarifa tunapoona kwamba kuna ukatili wa kijinsia, sio tu kwa watoto, hata kwa sisi wanawake wenyewe. Tusaidiane, tuelimishane, tutiane moyo. Hawa kina baba tuwaombee, wanakutana na mambo mengi sana. Mambo mengi sana unaweza ukamlaumu, lakini kama hujachukua jukumu la kumuombea ni kazi bure tu, utaishia kwenda kulalamika na kuona mtu afai. Wanadamu wote wanafaa. Wote wanafaa kwa namna zao. Kazi ni moja tu, kuwaombea, lakini na kufanya kazi kwa juhudi sana. Lakini pia ni wasii kina mama, tuna vikundi, tuna 10% za mikopo ambapo Mheshimiwa Rais amezitoa na zipo katika kila halmashauri. Hizi fedha ni za kwetu, hazina riba. Ni wasii sana, watumieni hawa viongozi wa viti maalum, kina mama hawa wanaenda kule kwenye halmashauri kwa ajili ya kutusemea wanawake. Waiteni, waombeni, wapeni muda waje watuelimishe. Lakini pia kupitia wao tutawapata hata wa maafisa maendeleo ya jamii, hata kupitia ofisi ya mkuu wa wilaya. Njoeni mseme, sisi tutawaletea maafisa maendeleo, tutawaletea maafisa ustawi, watakuja kuzungumza na nyinyi. Kwa hiyo ni wasii sana, tengenezeni vikundi, tukapate zile fedha, tukapate zile 10% ili tuweze kuendesha maisha na tuwasaidie hao wenzetu ili kuweza kupunguza makali ya maisha. Sawa sawa ndugu zangu. Lakini sambamba na hilo, nimeipokea risala mliomwandikia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, na niwaambie tu kwamba ofisi ya mkuu wa wilaya iko wazi muda wote. Karibuni sana muda wowote, muda wa kazi karibuni. Lakini mnapopata jambo la haraka basi simu zake mnazifahamu, lakini pia kuna wasaidizi wake. Tutafuteni tuone namna gani tunalishughulikia na kila kitu kinaenda. Baada ya kusema haya, niwapongeze tena, nikupongeze mama mkurugenzi kwa kuitikia wito wa Mufti kwa kushirikiana na BAKWATA kuhakikisha kwamba wanawake wanapata elimu. Basi niwaombe, naamini mwakani tena tukirudi mtakuwa mnafanya wenyewe tathmini, kama ni tathmini ya baada ya miezi 3, miezi 6, mwaka, ni nyie mmejiwekea. Hakikisheni hii tathmini inaleta matunda. Mtakapokutana tena kipindi kingine, angalieni tumepiga hatua mpaka wapi na wapi tuboreshe na wapi tuende mbele zaidi. Baada ya kusema haya, niwashukuru sana, nikushukuru sana Shehe wa wilaya, niwatakie kila la heri na niseme kwamba tu kwamba mafunzo haya nimeyafungua. Naamini tutamaliza, tutafanya vizuri na tutamaliza salama, na itakuwa kwa ajili ya mustakabali wa wilaya.